Asifiwe. Karibuni kwa matangazo ya leo. Vile mnavyojua ibada zetu zinapatikana kwenye mtandao. Tumebarikiwa na watu wa media. Hata kama una kipawa ya uimbaji, hapa hapa tu unaweza toa kanda yako na Mungu atakubariki. Pia kila siku tunakuanga na lunch hours kuanzia siku ya Jumatatu hadi siku ya Ijumaa. Askofu yupo, imekuwa ni lunch hours za nguvu. Mnakaribishwa wote na Bwana atawabariki. Pia ibada za kina mama kila siku ya Alhamisi saa 9 hapa kanisani. Pia tunakuwa na maombi na maombezi kila siku ya Jumatano na siku ya Jumamosi. Pia ibada ya vijana ni kila siku ya Jumapili baada ya ibada. Pia mazoezi ya kwaya zetu kila siku ya Jumamosi. Kwa hivyo kwaya zote mnakaribishwa mje mazoezi. Na pia tunatangazia kwamba ile semina ya vijana ilikuwa imetangazwa ya kwamba itakuwa katika kanisa la Birika. Wameihamishia kwa hii kanisa letu na tarehe wamebadilisha itakuwa tarehe 21 hadi tarehe 23. Kwa hivyo vijana mjiandae kwa semina yenu. Pia tulikuwa tumetangaza ya kwamba leo tutakuwa na sadaka ya upendo kwa ajili ya askofu na nyumba yake. Kwa hivyo naamini kanisa tumejiandaa vizuri na itaenda kuwa ya baraka. Na pia tangazo lingine kwamba wazee wetu Mama Jackie ama Mrs. Kairo na mzee wetu Joshua Tukai walisafiri, kwa hivyo tuwakumbuke kwa maombi. Pia Mwiti natangaza kwamba mke wake alijifungua, nafikiri leo ndiye ameenda kumleta nyumbani. Kwa hivyo imekuwa ni furaha, naendelea kuongezeka. Mungu apewe utukufu, apewe heshima. Pia tangazo lingine kwamba na tasoma hapa kidogo. Ukiangalia hapa niko na cheti maridadi kabisa. Mnakiona, si ndio? Hiki ni cheti cha ubatizo. Nafikiri mwaka huu tumekuwa ni mwaka mzuri kwetu. Tulikuwa na ubatizo juzi. Watu wengi sana walibatizwa na askofu. Kwa hivyo pia tuliwatolea cheti, na pia kuna wale watoto walibarikiwa, vyeti vyao viko hapa, viko tayari. Ni watoto wengi sana. Kwa hivyo askofu ameomba ya kwamba kwa sababu anataka kuongea nao na pia kuonana, wote waliobarikiwa watabaki na waliobatizwa watabaki waonane na askofu baada ya ibada. Pia na barua nyingine hapa ya kwamba inasoma ni kanisa la Pentekosti Darajani upande wa Namanga, Tanzania. Inaalika kanisa letu la CFAM na pia inaalika kwaya ya Urejesho. Na wanasema kwamba watakuwa na uzinduzi wa kanisa lao. Amen. Asante kwa hiyo amen moja. Wanatualika kama kanisa na pia kwaya ya Urejesho. Mnaalikwa kwenye uzinduzi wa kanisa lao utakaofanyika tarehe 20 mwaka huu na pia mwezi huu. Itaanza saa 1 hadi saa 4:30. Pia wanasema kwamba watakuwa na semina ya siku 3 baada ya uzinduzi. Semina itakuwa tarehe 18 hadi na itakuwa tarehe 18 kuanzia saa 2 hadi saa 10:30 jioni. Kwa hivyo kama kanisa tukumbuke kuhudhuria na Bwana atatubariki. Pia nawatangazia kwamba vile mnavyojua kuna wageni leo kwenye ibada. Tumewatangazia kwamba Jumapili ijayo tutakuwa na ibada ya kushukuru Mungu, tutakuwa na ibada nzuri, tutakuwa na ibada ya nguvu sana. Naomba kama kanisa wote tuhudhurie. Wageni kama wanatoka Nairobi, wengine wanatoka Kajiado, Umasaini, kila sehemu watakuwa hapo. Kwa hivyo wewe mtu wa Mungu ukipitwa, sijui itakuwaje. Ili watumishi wa Mungu wako Watapewa nafasi, wataelezea na itakuwa ya nguvu. Nafikiri Bwana atatubariki wote, tumalizie mwaka kwa nguvu na tutabarikiwa wote. Kwa hivyo mimi nafika hapo kuhimiza ya kwamba tuendelee kumshikilia Yesu kwa kuwa anarudi hivi karibuni. Barikiweni sana.
Amen. Bwana asifiwe.
Ashe oleng.
Asante, mjaribu tumweke vizuri kule.
Matonyok aajo kipik duo esidai.
Asante, naomba ujinyooshe kidogo, alafu ndio tuweze kuketi.
Tarerioi peno pekitum atotoni.
Hebu jinyooshe tu kidogo.
Tarerioi peno.
Mungu wa mbinguni akubariki.
Kimayian Enkai eshumata.
Basi karibu kiti,
Karibu taa olorika.
karibu kiti.
Karibu olorika.
Leo ni siku nyingine nzuri,
Ai olong sidai ena.
na kwanza kabisa namshukuru Baba wa mbinguni
Aisho papai lang otii keper enashe.
kwa sababu ameweza kutupa nafasi hii tena kuwemo kwenye ibada hii ya baraka.
Nkaraki idima aisho yiok ena rishata ena seremare emayianata.
Kwa hiyo Mungu wetu apokee utukufu na heshima.
Nchoo eng'amu Enkai ang enkisisa wenkanyit.
Pili, ninawashukuru, asanteni kwaya yetu ya Restoration kwa sababu leo ibada ilikuwa ninyi ndio mlikuwa mnaongoza, mnahubiri, mnafanya kila kitu, kiongozwa na kiongozi wa kwaya Mrs. Haron.
Ashe tenkaraki kwaya naa enchukunoto amu ninche duo taata naibung'ita ibada ena olong.
Mungu wa mbinguni awabariki wana kwaya.
Nchoo emayian intae Enkai kwaya.
Bwana asifiwe.
Meisisi Yesu kwaya.
Kwaya Restoration bariki.
Kwaya enchukunoto, nchoo emayian intae Enkai.
Asanteni sana.
Ashe oleng.
Mungu awabariki pia viongozi wetu ambao mko mahali hapa.
Nchoo emayian Enkai ilarikok lang otii enewueji.
Mmekuwa baraka kwetu na kwangu hasa,
Taa lemayianata te yiok eisul teninye.
kwa tunaelekea tuko mwezi wa mwisho mwisho kumalizia mwaka.
Kitii olapa likindipie olari.
Sichukui tu ni jambo la kawaida,
Mayaita ake duo enaa embae nalelek,
lakini imemgharimu Mungu na upendo wako kwa Mungu huyu wa mbinguni tunayemwabudu.
kake igarimua Enkai wenyorrata ino tenkai pee kitabautua.
So viongozi wetu, washirika wetu wapenzi,
Ilarikok lang, washirika lang oonyorri,
wewe umekuwa mtu wa maana na mtu wa baraka kwa maisha yangu
ore iyie nitaa itaa oltung'ani le tipat olemayianata tenkishui ai tiatua enkisiayiare.
katika huduma. So Mungu wa Israeli, Mungu aliyenituma huku akubariki.
Metaa mikitamayiana Enkai e Israel, Enkai nairriwua enewueji.
Pokea hizo baraka, sema amen.
Tejo taaduo amen, metaa nejia.
Haleluya.
Haleluya.
Jambo lingine, leo tuna heshima kubwa kwa sababu tuna watumishi wa Mungu ambao wanatumika katika idara mbalimbali katika ufalme huu wa Mungu.
Ore ai bae, ore enkae nikiata ilomon lang loojiti lekinyor naa oogira aasisho toowueitin nepaashipaasha.
Tumeheshimika kuwa na viongozi wa huduma ambao ni ya uimbaji wa kimataifa.
Enyitaki yiok kiata naa ilaranyak le kimataifa.
Kama vile tumekuwa nikiwaambia mkitangaziwa, na pia tumeona kwenye matangazo yetu ya matangazo ya mtandao na watu wengine wa Mungu wakisema sasa ya kwamba tarehe 20 ambao ni Jumapili ijayo tutakuwa na ibada ya nguvu ambayo itafanyika hapa katika kanisa letu la Sifa Namanga mjini kwa sababu ya utukufu wa Mungu.
Ore tenkaraki naa enoshi tumo ake nalikito iyiook nchere naa enda Jumapili oontarikini 20 ninye kiata ina seremare engolon oleng tenewueji te Sifam Namanga Town.
Wapendwa, tumepata kibali, kwa hiyo ungemshangilia Bwana kwa makofi, maana hatuchukui tu, ni kawaida.
Loonyorri kinoto omom, mikiya ake duo anaa kawaida.
Labda wengine hamja kusikia ama kuona hizo ibada za sifa na kuabudu. Sasa this time mtafurahia na mtamuona Mungu akitembea kwa hali ya juu.
Ebaiki nitu aikata idol ashu ajing atua nena tumoritin naa enkisisa eseremare kake idol tenakata tele ari taata.
Tumeomba, tumeombea hiyo ibada.
Kitoomono, omonokitio ina seremare,
Itakuwa kongamano, itakuwa ni ibada ya kusifu na kuabudu Mungu kwa muda mzuri,
Eeku enkata nikisisi Enkai, nikiserem Enkai terishata sidai.
na waimbaji wetu ambao ni watoto wetu
Olaranyak lang laa nkera ang
watakuwa, Mungu atawatumia kwa kiwango ya juu.
keishito Enkai te kiwango naa eshumata.
Haleluya.
Haleluya.
Rekatai hapa, alafu tuingize kwenye hiyo area ndio wa experience kile nawaambia.
Amu etaa itomoneketai ene pee tijing iyiok ina amu
Wa experience kile nawaambia.
kaata enkarriyiano tenajito.
Lakini kabla niweke mkazo hii
Kake ore eng'or paalo akurraki ena,
hapa, kama vile mmeambiwa na katibu, tuna cheti ya nguvu ya baraka ya maana sana.
kiata encheti etipat oleng
Wale waliobatizwa,
telelo apa oibatisaki.
baada ya ibada mnabaki ili mpokee cheti zenu za ubatizo,
Baada ya ibada ning'orruru piing'amumu naa kuna sheti
wale niliwabatiza Jumapili.
lelo apa oibatisaki Jumapili.
Kwa hiyo uwe tayari, baadaye muone secretary wetu.
Taa tayari nidol ade secretary lang
Hatuja ili upeane majina yako yote kamili, maana hatuwezi andika bila, lazima iambatane na zile vyeti vingine yako yote.
pee inchoru nkarn naasipa inonok peepuo airiamarie esidai.
Cheti ya ubatizo ni ya maana sana.
Ore ena cheti enkibatisa naa enetipat oleng.
Kuna sehemu huwezi safiri na huwezi kwenda kuajiriwa kazi kama una.
Etii wuejitin nemilo ashu piingeri esiai miata.
Nakuambia kweli.
Akaaliki tesipata.
Sasa cheti hii nataka nikwambie kidogo, kuna mambo matano ya muhimu hapa ambao yameandikwa.
Ore ena sheti etii imbaa imiet etipat naigeroki.
Jambo la kwanza kwa wale, kwa sababu ili na wewe usikie ambao hujabatizwa uwe tayari kubatizwa.
Ore embae edukuya pee neru mbatisai niaku tayari,
Tunapoanza mwaka huu, mwaka ujao 2020, 2021, lazima tuwe na ubatizo ya mwaka mpya.
enikinteru olari loo nkalifuni are 21, lazima pee kitum enkibatisa olari ng'ejuk.
So jambo la kwanza
Ore embae edukuya
imeandikwa, kumbuka kusoma maandiko matakatifu kila siku
igero tadamu soma nkigero sinyat toonkolong'i pookin
kama ilivyoandikwa katika Timotheo
enaa enaigeroki tembuku empalai e Timotheo 2 orkereri 3 mpaka 6.
wa pili 3:16. Jambo la pili ambao unapaswa ukumbuke, kuomba kila wakati.
Ore eniare naa enarikino nidamu aomon enaake.
Wathesalonike wa kwanza 5:17. Wathesalonike wa kwanza 5:17.
Tesaloniki ledukuya 5:17.
Jambo la tatu, kuishi maisha matakatifu.
Ore eneuni abik tenkishui sinyati.
Waibrania 12:14.
Pania 12:14.
Kuishi maisha matakatifu.
Aton tenkishui sinyati.
4, kumbuka kuhudhuria mikutano yote ya kanisa na ibada za kanisa.
Eniong'uan tadamu naa historia nkipindini pookin e kanisa ntumoritin pookin e kanisa.
Na tano, mwisho, lazima ukumbuke kuleta zaka, yaani fungu la kumi na sadaka katika nyumba ya Mungu,
Ore eneimiet nabayie lazima piidamu lasarri ematua e tomon o sadaka pookin ayau enkaji Enkai
kama ilivyo katika kitabu ile ya Malaki 3:10.
enaa enajo tina palai e Malaki 3:10.
Imeandikwa vitu vizuri sana, imewekwa Christ for All Ministries, CFAM
Christ for Ministry Sifa
Kenya, Tanzania, stroke Tanzania.
Kenya o Tanzania enaa niyiolo ajo kitii orpolosie.
Kama vile unajua tuko boda. Liko kanisa la Namanga, House of Prayer for All People according to Isaiah 56:7.
Isaya 50.
Alafu cheti cha ubatizo.
Ore ena sheria enkibatisa
Ina hii ni muhimu sana.
enetipat oleng.
Mwisho,
Enabayie
niliwabariki watoto zaidi ya 50
etamayiana apa nkera naadooyo te 50 naatoiwuoki det.
ambao wamezaliwa hivi karibuni, more than 50. Sasa kuna cheti hapa ya watoto, cheti maridadi mno ambao nitakuwa na wakabidhi, nitakuwa mnakabidhiwa na katibu.
Etii encheti enye oonkera, encheti sidai oleng. Neeku isho ntae aitaasaki.
Cheti hii, hizi zote tunza, nenda ukatunze cheti hii, maana itasaidia, itakusaidia na itasaidia mtoto huyu.
Ore ena sheti taramata pookin.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Meisisi Yesu oleng.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana asifiwe sana.
Meisisi Enkai oleng.
Haleluya.
Hallelujah.
Tupatie Bwana sadaka ya makofi.
Maisho Enkai nkaik eshumata.
Amen.
Amen.
Amen. Kwa vile Bishop amesema
Ore enaa enatejo Bishop,
Kwa hakika kuna uwepo ya Mungu hapa, ndani ya uwepo.
Esipa ketii amu ore engolon Enkai neasa tiatua enkitoo.
Ndio maana Musa akamwambia Bwana,
Naa ninye peetiaka Musa Olaitoriani,
pasipo uwepo wako
ore metii enkitoo ino nemekipuo.
hatutaondoka. Praise the Lord.
Meisho Yesu.
Maana kila wakati kukiwa na uwepo wa Mungu, shetani hatapata nafasi ya kukuattack.
Amu enkata etii enkitoo Enkai, ore shetani meeta erishata nikimbung'ie.
Praise the Lord Jesus.
Meisho Yesu oleng.
Tumpatie Bwana makofi.
Maisha Enkai nkaik.
Basi tunashukuru Bwana kwa sababu ya ibada hii ya tatu ama ya pili ya mwezi huu.
Enkai enashe tenkaraki ena seremare eare ele apa,
Bwana ametupa kibali kuwa hapa katika mji wa Namanga.
ishoo yiok Enkai omom pee kitii enkanasa e Manga.
Praise the Lord.
Meisho Yesu.
Asante kwa sababu ya Baba Askofu pamoja na viongozi
Ashe tenkaraki baba askofu tenebo olarikok
na pastors kwa kazi mzuri mnafanya katika mji wa Namanga.
orpastani tesiai sidai niasita tenkanasa e Manga.
Kabla niendelee, tumekuja na watumishi wa Mungu wa journalist Atianda.
Ore eton eitu elo dukuya, kiriamutuo isinka le Nkai,
Bwana Yesu asifiwe.
etii olaigeroni naa
Tianda, my brother Isaac ambao ni coordinator wetu.
olaigeroni olalashe Isaac laa ninye coordinator lang.
Siwacha tu niwalete.
Bwana asifiwe kanisa. Salimiane. Haleluya. Mimi naitwa Philip Tianda. Haleluya. Naitwa Philip Tianda. Nimeokoka, nampenda Yesu, na vile baba amesema, mimi ni mtoto wa hapa. Nimekuwa hapa hata last year, na nafikiri wengi mnanijua. Mnanijua? Mimi ni mtu wa Namanga, pia naishi Namanga, naishi Mailwa, naishi Maitisa, na hiyo yote bado ni Namanga na ni Kajiado County. Si ni ukweli? Bwana asifiwe sana. Na nimependa sana kuja hapa. Nilikuwa nimesema nikikaa hapa nimefikiria mwaka haijaisha kama sijakuja hapa, na nilikuwa hapa last time tukiwa na mtumishi wa Mungu Kisotu, na Bishop ni mtu ambaye nampenda sana, amenisaidia na tunampenda sana na tunazidi kukuombea pamoja na viongozi wa hapa. Nyinyi ni watu wa maana na we challenge you, endeleeni kuendelea na kazi ya Mungu. Tumekuja na mtumishi wa Mungu Reketai. Mimi si mwimbaji, lakini tunamsupport mwimbaji ambaye ni kiongozi wa Glorious Worship, na tumeona Mungu akitenda. Bwana asifiwe sana. Huyu ni mtu ambaye tumeona Mungu akimtumia hata kimataifa, na Mungu ametenda kupitia hiyo worship. Bwana asifiwe sana. Na ile ambaye tunawaomba, we challenge you on Sunday, vile Bishop amesema, make sure ukuje mapema ili ujionee yale ambaye Mungu atatenda. Bwana asifiwe sana. Vile Bishop amesema, mimi ni mwandishi wa habari Kajiado County, mimi ndio managing editor wa gazeti ya county. Bwana asifiwe sana. Mtanisamehe Kiswahili. Naona hapa watu wanajua Kiswahili, hata wamama wa mashuka wataweza nishinda Kiswahili. Kweli kukaa karibu na boda ni kitu mzuri. Kwa hivyo ile kitu nawaambia, vile Bishop amesema, watu wa maana wanatoka hapa, na watu waimbaji, waandishi, watu wakubwa watatoka hapa kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Na tukirudi tena, in fact, tukimaliza hii kazi, kwa sababu mimi ile nasimamia kwa hii team ya kina Reketai, naangalianga mambo ya communication, na hakuna kitu ya maana duniani kama communication. Siku hizi nimeona tangu mwanze kwenda live, mimi niko Sifa kwa hata nikiwa Nairobi naweza kuangalia. Bwana asifiwe sana. Hata ile siku mlianza kwenda live kwa simu tu ile kumulika mulika hivi, mimi naona. Bwana asifiwe sana. Nikaona nikasema wameimprove. Bwana asifiwe sana. Nikaanza kuona mmeendelea, naona saa hii mnatumia live stick, lakini kwa neema ya Mungu next time mtakuwa na mounting ile kamera kubwa kubwa. Bwana asifiwe sana. Na watu wa media nawashukuru sana na nawapenda. Unajua saa hii kuna mtu labda hata hawezi toka kitanda ya hospitali, lakini mkienda live anaweza kuona ibada. Kwa hivyo mi nasemanga watu wa media pia, ukijitoa kwa Mungu hata you can do more than a pastor. Kwa sababu pastor akinena neno, watu 100 wanafika kuona hiyo neno kupitia wewe. Kwa hivyo mwanze kuwapatia nafasi na muheshimu watu wa media kwa sababu ni watu wa maana. Next time I'll organize and I'll come I'll have a meeting with them. We train, we empower them, ndio neno izidi kusonga mbele. Bwana asifiwe sana. Kwa maana kuna watu tu wanaona watu wana, hata ukikuja kuipa mtu anakukaribia na kamera anaona kama anakupotezea muda ama anakusukuma. Huyo mtu anafanya kazi ya maana. Na will support them, na nitaongea na bishop ni tutafute ka training ya watu wa media wa hapa. Mimi mnaonanga wangapi wanakuanga Facebook? Mkiona Kajiado News Update, mimi ndio naendesha ile page ya TV ya Redemption Bible Church, mimi ndio naendesha. Tulianza na wakina Reketai, saa hii tumeenda mpaka Dubai, tumeleta vyombo, tunaendaga live vizuri. Kwa hivyo we'll train them kwa kuwa anafanya kitu safi. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo maana hapa kuna neema, sitaongea sana, ningerudisha mwenzangu huyu anaitwa Isaac Ngapapa, anafanya Kajiado County Ministry of Education Vocational, na yeye ni mtu wa maana, ni rafiki yangu, tumekuwa na yeye, na yeye ndio coordinator wa hii team. Kwa hivyo mi sitaongea sana, although nishaongea sana. Mbarikiwe sana, tuonane Sunday. Na ile naomba msimisi siku kuja hiyo siku. Mungu awabariki sana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusalimiane kwa jina la Yesu. Mpigie Yesu makofi mazuri. Jinsi baba yangu askofu alivyo introduce, mimi ni Isaac Ngapapa Ngusia. Ni baba yangu. Pia nitasema kwa lugha ya Kimasai, Nguyala. Mama yangu ni msichana wake. Nafurahia kuwa mahali hapa. Jambo ningependa kuwaachia, mimi naweza nikasema nimefurahia kwa kuwa pamoja na nyinyi siku hii ya leo. Mimi ni mzaliwa wa hapa Namanga, mkaaji wa hapa, najua wengi wenu mnanijua, kwa tunakutana hapa mara kwa mara. Lakini nimefurahia kuwa sifa. In fact, askofu, tulikuwa tumesema tutaingia tukimbie mahali, lakini tulipofika hapa tukasikia kuna neema si ya kawaida, neema ya kushikilia watu. Kwa hivyo tumebarikiwa pamoja na nyinyi, tutazidi kuwa pamoja na nyinyi. Mimi nataka kuwaachia jambo moja, watu wa Sifa, sio jambo la kawaida ama si jambo rahisi kuhost kongamano la kaunti mzima ama la East Africa. Unajua askofu, hii mkutano tumejaribu kuweka Namanga ili tuguze Tanzania na pande na pia Uganda. Hii ni mkutano wa East Africa Glorious Worship Ministry. So mimi najua siku hiyo sitawaambia maana ya Glorious Worship Ministry. Mimi ninajua baada ya hiyo siku nyinyi wenyewe mtaweza kushuhudia kujua importance of hosting such kind of a meeting. Kitu napenda kumwomba askofu, hii mkutano itakuwa mkutano wa kawaida. Mimi nimehudhuria mikutano za hapa. Mkutano ya mwisho nimehudhuria ni ile mtumishi wa Mungu kutoka Uganda alikuwa, na niliona kweli Mungu yupo hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naweza waambia, mimi nafanya na kaunti. Wakati askofu sijaishuhudia hiyo, na ni vizuri tunaomba tu kwa ruhusa yako. Wakati mimi nilipoajiriwa kazi, askofu alishuhudia, lakini najua amesahau. Unakumbuka mkutano tulikuwa kwa Pastor Karaine Bisi, wakati mtumishi wa Mungu Reverend Kisotu akihubiri, ndugu yangu Philip Chanda alinileta hiyo mkutano, sikuwa nikuje, lakini kilichonishangaza, mtumishi wa Mungu aliombea watu, mwishowe akasema, nasikia kuna mtu nataka kumwombea, kuna mtu hapa nataka kumwombea, na akanimention, aliniita jina actually, kama nakumbuka nilikuwa nimekaa kwa kona, na akaniita kwa majina. Nilipoenda akasema, nani anamjua huyu? Nani anamjua huyu? Askofu akasema, mimi namfahamu huyu kijana. Naambia, kwa hivyo unamfahamu? Ndio. Anza kumonitor, anza kuona mienendo yake, njia zake. Aliponiombea hiyo Alhamisi, hiyo Jumatatu nikaitwa interview. Alhamisi nikapewa appointment letter. Ijumaa nikakuwa deployed. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninaweza waambia hivi, Mungu ni Mungu wa ukweli. Asanteni, Mungu awabariki.
Amen, amen, amen.
Wakati tunawaruhusu Watumishi wa Mungu
Kigira aisho osinka le Nkai meshomo
waende waone hawa viongozi,
peepuo adol lelo kulie arikok
wanaenda kuwaona kama vile nimesema
enaa enatejo
ma MCAs wetu wote wawili ambao tunataka wawe kwenye watakuwepo pia, walikuwa waonane na wao.
MCAs pookin peepuo adol lelo sinche ooponu ina olong.
Wangapi wamebarikiwa mchana wa leo?
Kajo etamayianaki tena dama.
Hebu mpe Bwana sadaka ya makofi mazuri.
Nchoo naa Enkai nkaik.
Amen.
Haleluya.
Mungu awabariki sana my sons na watumishi wa Mungu.
Mayian Enkai osinka le Nkai, osinka le Nkai pookin.
We are ready actually, tuko tayari.
Kitii tayari.
Unaweza kwa macho ukaona tu hivi, lakini siku hiyo ndio utajua kwamba iko sawa.
Indim atadua toonkonyek kake
Everything will be okay, everything will be alright.
kitii tayari toombaa pookin.
Kila kitu itakuwa nzuri.
Ekeeku pooki toki sidai.
Ni wakati tuna majira, lakini mambo iko sawa. Mungu awabariki.
Irishat ake oonkatitin kake sidan imbaa.
Sawa, mnaweza endelea.
Indim dimi ashom.
Na kwa wakati huu, kwa dakika
Ore ena rishata tooldaikani kuti oleng, daikani kuti,
chache tu, tunataka tusikie neno la Mungu.
kiyieu nikipuo aning ororei le Nkai.
Kwa dakika kama 10 nataka tusikie neno la Mungu.
Tooldaikani 10 kiyieu nikipuo aning ororei le Nkai.
Kwa hiyo tulia, tunataka kusikia Mungu anasema nini mchana wa leo.
Kiyieu nikining ajo kanyoo ejito Enkai tena dama.
Weka katikati jero hapo, angalia.
Kinyikai.
Amen.
Amen.
Na kama vile tulisema kwamba leo ilikuwa ni siku ya kwaya ya restoration,
Ene nikitejo ore duo ena olong naa restoration.
labda yule alikuwa na ninajua kwamba Mungu aliandaa mtumishi wake ambaye atahubiri, anahubiri leo,
Yiolo ajo eteena Enkai osinka lenye olikio taata.
na sababu hizi miezi miwili au karibu tatu
Ore kulo apaitin oobaya are okuni
ni ya idara zetu mbalimbali ya kanisa.
loo idarani apa napaashipaasha e kanisa.
Kwa hiyo kwa muda dakika 10, saa zetu bado ni nzuri.
Eton aa sidan isai tooldaikani 10.
Leo ni Jumapili na huwa hupatikani katikati ya wiki.
Jumapili taata nemetumoyu oshi katikati ewiki.
Hata ingewezekana ningehubiri, angehubiri huyu na mimi nihubiri, lakini basi kwa sababu ya hali ilivyo kwenye mji wa Namanga
Ane tenkaraki empukunoto ena Nasamanga, kiya ake nejia kake eret iyiook Enkai tedukuya.
tutawachukua hivyo, lakini Mungu atatusaidia mbele. Kwa hiyo yule anayetoa neno la Mungu leo sijui kama yuko tayari.
Ore enaduo naitau ororei le Nkai ketii tayari.
Yuko tayari? Basi tuweke mikono yetu tayari, tumulete kiongozi Mrs.
Matipik inkaik ang tayari.
Samuel.
Mrs.
Mrs.
Samuel, Mrs.
Samuel aweze kuleta neno la Mungu la mchana wa leo.
Samuel peeyau ororei le Nkai lena dama ena olong.
Karibu mama.
Karibuni.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tusichoke jamani, Bwana asifiwe. Safari bado ni ndefu. Haleluya. Na lazima twende mbinguni kwa nguvu. Bwana asifiwe. Pasipo nguvu hatutaona ufalme wa Mungu. Nayo pale. Na Mfilisti yule alipomwona Daudi alimdharau. Hakuona kwamba kuna kitu kitaweza fanyika. Bwana tusaidie sana. Lakini Daudi aliporusha jiwe, alimgonga Mfilisti, na amini ama usiamini, jiwe tu moja lilimwangusha yule mtu. Haleluya. Kwa hivyo katika jina la Yesu, katika jina la Mungu, tunaweza kuangusha mambo makubwa yakawa chini na yakawa madogo. Bwana atusaidie sana. Bishop anatutabiria kujenga hapa gorofa. Tunaweza ona ni mlima mkubwa sana, lakini katika jina la Mungu tunaweza shusha huo mlima na ukawa mfupi na gorofa likainuka hapa katika jina la Yesu. Haleluya. Leo ni siku ya kwaya na tumebarikiwa sana wanakwaya. Wanakwaya mpo? Tumebarikiwa kwa sababu leo ni siku ya neema na tumetabiriwa kupanuka. Bwana atusaidie, tusichukulie tu kirahisi. Haleluya. Tuwe manabii wa maisha yetu, na kile tutakachotabiri kitakuwa. Yusufu huyu Daudi alisema nitakupiga kwa jina la Mungu, na alimpiga. Haleluya. Alimuangusha na akamkata kwa upanga wake mwenyewe. Bwana tusaidie sana. Nitaenda kwa neno lingine kwa ajili ya muda, nimepewa dakika 10 katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Bwana asifiwe sana. Hata yakiwa magumu tunayaweza katika yeye atutiaye nguvu. Hata yakiwa mazito tunayaweza yote kupitia Yesu atutiaye nguvu. Haleluya. Katika Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 3. Matendo ya Mitume 3 kuanzia mstari wa kwanza.
Matendo ya Mitume 3 mstari wa kwanza.
Endelea.
Basi Petro na Yohana Walikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni kwa mamaye alichukuliwa na watu, ambaye walimuweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya kanisa, ndani ya hekalu. Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitarajia kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende.
Amen. Ujumbe wangu huko hapo. Lakini Petro akasema, mimi nitarudia. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho hiki nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Haleluya. Huyu kiwete alipopelekwa pale mlangoni, hakujua kwamba yeye atarudi na miguu yake. Haleluya. Yeye alibebwa, wakati wa kwenda alibebwa, akawekwa pale mlangoni kwenye mlango mzuri ili aombe sadaka. Bwana tusaidie sana. Lakini walipoingia mashujaa hawa wa imani ambao wamebeba silaha ni Yesu mkononi mwao. Bwana asifiwe. Hawakuwa na fedha, hawakuwa na dhahabu, yani hawakuwa na mali. Walichokuwa nacho ni neno la uzima. Bwana atusaidie sana. Na walichokuwa nacho ndicho walichokutoa. Haleluya. Yamkini sisi tumebarikiwa labda na mali, tumebarikiwa na magari, majumba mazuri mazuri, lakini hatutoi. Bwana tusaidie, kwa sababu vile ni vyetu. Haleluya. Tunachokitoa ni kidogo, lakini hawa hawakuwa na pesa, hawakuwa na mali, hawakuwa na dhahabu, walikuwa na neno la uzima. Haleluya. Walipewa bure na walitoa bure. Bwana tusaidie sana. Walimwambia kiwete, tulicho nacho ndicho. Haleluya. Katika jina la Yesu tunayaweza mambo yote. Tunayoona ni magumu yatakuwa mepesi katika jina la Yesu. Kinachotakikana ni imani tu. Bwana tusaidie sana. Kiwete huyu aliposimama hakurudi nyumbani. Haleluya. Biblia inasema aliingia hekaluni akimsifu Mungu. Bwana tusaidie. Siku zote huyu kiwete kabla hajapona alikuwa akikusanya sadaka, anabebwa na kurudishwa nyumbani. Haleluya. Lakini siku aliyokutana na mashujaa wa imani waliombeba Yesu moyoni na kila mahali, walimpa neno la uzima, na alipopokea neno la uzima hakurudi nyumbani, aliingia hekaluni kumtukuza Mungu. Bwana atusaidie sana. Hata tukiwa na shida tusikae nyumbani, nyumbani hatutapona. Bwana asifiwe. Uponyaji uko kanisani, katika nyumba ya Mungu. Haleluya. Huku tutakutana na mashujaa wa imani. Mashujaa wa imani watatugaia kile walicho nacho, na hata kama hatuwezi kusimama, tutasimama na tutatembea. Haleluya. Daudi akasema nitakupiga kwa jina la Mungu wa majeshi. Hawa wakasema kile tulicho nacho ndicho tutakachokupa. Katika jina la Yesu simama na uende. Haleluya. Tusimame na tuende hata kama mwaka unaisha. Bwana atusaidie sana. Hata mimi kuna vitu nilivyotarajia mwaka huu na sijakata tamaa. Haleluya. Bado siku naona zikiwa nyingi sana. Bado naona muujiza wangu uko njiani. Bado naona kile nilichoomba nitapokea katika jina la Yesu atutiaye nguvu. Maana Yesu hawa walimwambia katika jina la Yesu. Kwa hivyo hili jina lina nguvu, hili jina lina uwezo, hili jina lina mamlaka na linaweza mambo yote. Bwana tusaidie sana. Ni imani yetu tu, tuamini tu watu wa Mungu. Haleluya. Haijalishi hata kama tuko chini, kwa uwezo na ukuu wa Mungu tutainuliwa na tutakuwa juu. Haleluya. Tunao mashujaa hapa wa imani na wao ni vielelezo kwetu. Bwana tusaidie sana. Wanatushuhudia kila siku, tudumu katika nyumba ya Mungu. Tukae tu chini ya miguu ya Kristo, kwa sababu hatujui muujiza wetu ni lini. Bwana tusaidie. Huyu kiwete hakujua kwamba siku hiyo atapona. Haleluya. Mpaka watu wakashangaa, kwani huyu ni yule alikuwa pale mlangoni? Hawakumjua. Yeye hakumpa mwanadamu sifa, maana angepewa pesa angemshukuru aliyempa hela. Haleluya. Lakini alichopewa hakuna mtu alishaimpa. Amepewa miguu na akaondoka na akaingia hekaluni na akamtukuza Mungu. Bwana tusaidie sana. Na wakati Daudi yeye alimpiga Goliathi, Goliathi alikuwa anaona ni kijana mdogo tu. Haleluya. Aliona ni mdogo tu wala hana uwezo wa kupigana naye.
Akawadharau. Lile jiwe halikuwa jiwe la kawaida. Ningekuwa mimi hapa mama yetu ningelirusha, labda ningeenda kulia wala kushoto, lakini lile kwa sababu ni la kwa jina la Mungu wa majeshi, lilikuwa na mkono wa malaika, lilikuwa na nguvu za kimungu, lilimgonga Goliathi na Goliathi alianguka chini. Haleluya! Bwana atusaidie sana. Hata sisi tutaangusha maadui zetu katika jina la Yesu. Tutawaangusha chini kwa uweza na ukuu wa Mungu katika jina la Mungu atutiaye nguvu. Haleluya! Mungu atusaidie sana. Tunapoishi tuishi kwa kumtegemea Mungu, maana Yesu yu karibu kurudi. Haleluya. Sasa hivi tunatarajia Christmas. Tunasema Christmas ni kuzaliwa kwa Yesu. Bwana asifiwe sana. Lakini kwa majira na nyakati ya Christmas ni kwamba Yesu alizaliwaga zamani za mfalme Herode. Haleluya. Sasa tunasubiri kurudi kwa Yesu. Bwana atusaidie sana. Tusisubiri kuzaliwa, alishazaliwaga na anatuombea kila siku. Tukimwamini tutapata uzima wa milele. Tusaidie sana. Tumpe Mungu utukufu, tumpe Mungu sifa, maana Yesu yu karibu kurudi. Tujiandae kila wakati, watu wa Mungu. Wakati nilipopewa nafasi hii, nisikupokea kwa furaha sana, kwa sababu niliona labda ile talanta yangu moja niliyokuwa nayo imenyang'anywa, wakapewa wale wenye talanta tano. Bwana atusaidie. Lakini namshukuru Mungu kwa neema hii. Haleluya. Si kawaida hata kidogo kusimama mbele za watu, lakini neema kubwa sana. Kwa hivyo naomba mpokee neno hili la leo la kusimama na kumwamini Kristo na kuamini kwamba Yesu yu karibu kurudi. Bwana atusaidie sana. Tuamini kwamba tutayaweza, haijalishi ni nini, tutayaweza yote. Bwana asifiwe. Tutavuka mwaka salama, tutayaweza kupitia Yesu Kristo, si kwa nguvu zetu. Kwa nguvu zetu hatuwezi lolote. Kwa nguvu zangu na uweza wangu hakuna kitu nitakachokiweza. Bwana asifiwe. Lakini kwa nguvu na uweza wa Yesu ninayaweza mambo yote kupitia yule ninayemwamini, naye ndio anayenitia nguvu. Mungu awabariki. Nitaishia hapo.
Kerubi, mimi ni nani? Nisikuabudu Bwana.
Malaika wanakuabudu, mimi ni nani nisikuabudu?
Kama na mimi ni nani? Sikuabudu Bwana.
Kama malaika wanakuabudu, mimi ni nani nisikuabudu?
Mimi ni nani?
Nisikuabudu, nisikuabudu, oh nisikuabudu, oh nisikuabudu, Baba nisikuabudu, oh nisikuabudu.
Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani Baba? Wewe ni nani Baba? Sisi ndio kina nani? Hebu sema na Bwana, mwambie Bwana asante, asante, nisaidie nione yale unayeweza tenda, ya kwamba inawezekana katika jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai.
Bwana Yesu. Tareruaki Enkai ai. Aidimayu pooki toki tetii Enkai ai. Taretu yiok ormakilani. Ai Enkai naishinda Ekiyie nikilepunye Enkai ang.
Bwana, tunajikabidhi mikononi mwako, tunajiweka wakfu, tuko tayari Bwana, watumie, tutumie, watumie watumishi wako katika jina la Yesu Kristo.
Iyie Enkai. Ira iyie Olaitoriani. Nkuna yiok Olaitoriani Enkai ai. Ira sinka lenonok Enkai. Ena makilani kiroro Yesu.
Tunapojiandaa Mungu, tunaporudi kazini mwetu, nyumbani mwetu, Bwana tutangulie Baba, tuone, tuinuke katika imani, tuone mambo yote yanawezekana kwako, kama ilivyowezekana kwa Daudi, kama ilivyowezekana kwa yule kiwete, kama ilivyowezekana hata mwaka uliopita, hata sasa inawezekana.
Oh, Masaya. Ore kigira ashuko. Iwuejitin ang onkang'itie ang. Naa tenebo yiok. Nikidol. Nikilepu tenkirukoto. Dol imbaa pookin ajo kidimayu. Anaa enidimayu te Daudi. Idimayu tilo maiman. Naa enaidimayu ata telde ari oima. Kidimayu te yiok.
Unaweza ukatutoa kwa shida, unaweza ukaponya magonjwa yetu, unaweza ukaondoa umaskini, unaweza ukabadilisha mazingira yetu tukawa watu tofauti kwa jina la Yesu Kristo.
Kidim aitayu yiok tenyamali. Kidim aishiunye moyiaritin. Kidim aiwuang'ie esinanisho. Kidim aibelekenya iwuejitin ang. Kiaku iltung'anak opaasha. Ena makilani kiroro Yesu.
Na kushukuru Mungu wa mbinguni hata kwa ajili ya watu wako, viongozi wetu wa kanisa hili la Sifa, watu wa shirika, wapenzi wetu, wabariki Bwana, hata wale wajaweza kufika, waliosafiri, Baba, ninawaombea, simama wakati huu, simama na wao,
Ashe Nkai keper. Ata tenkaraki iltung'anak linonok. Larikok lang. Lena anisa Sifa. Washirika onyorri. Mayian Enkai ang. Ata itu ebau tena olong. Loisafiri. Naa iyie atoomonoko. Tasho tena rishata.
Asha ninche.
ili wakuone Mungu ukitenda mambo mazuri juu ya maisha yetu.
Pekidol Enkai iasita mbaa sapukin teshumata enkishui enye.
Rabasaya, ninakuinua Bwana hata kwa ajili ya sadaka na matoleo haya ninayaweka wakfu kwa jina la Yesu Kristo, nayatakasa kwa damu ya Yesu yanapofanya kazi katika nyumba yako, katika maisha ya watu wako.
Katika jina la Yesu. Ailepunye Olaitoriani tenkaraki sadaka nkishoorot kuna atipika nkaik inonok tenkarna makilani e Yesu. Aitesiny torkele enkerai Enkai pees esiai ino tiatua enkaji ino, tiatua enkishui oltung'anak linonok, naa inchiunye moyiaritin, sikong'a oloinyal, itautuo tooltauja,
Bwana, ponya magonjwa yao, kemea anayeharibu. Angalia, wametoa kwa mioyo yao, wametoa ile walichokuwa nacho, hata kwa ajili yangu nikiwa mhubiri wa Injili na kuhani katika nyumba yako, katika madhabahu yako.
itautuo nena naata tenkaraki ninye olalikioroni lorkilikuai, olopolosan tenkaji ino niatua olperere Enkai.
Tembelea kazi ya mikono yao, biashara zao, wafungulie milango, madirisha, wape pesa, chakula, kazi, panua mipaka yao, wabariki maisha yao.
Ng'ura esiai oonkaik enye, biasharani enye, taboloki milangoni oldirishani, nchoo mpisai, ndaiki, isiaitin, itamanita lelo. Emayian enkishui enye.
Asante Mungu, wahuduma wote walioweza kuhudumu, bariki maisha yao.
Ashe Enkai toolaisiayiak looshomoita esiaisho, mayian enkishui enye.
Asante, maana Baba umesikia maombi haya, na ni kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu nimeomba na kuamini, na wote tuseme amen.
Ashe amu itoning'o ena omono naa tenkarna e Papa wenenkerai wenenkiyang'et Sinyati aatoomono naisho enashe. Matejo pookin amen.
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 Bwana wa mbinguni awabariki.
Nchoo emayian intae Enkai.